Nikamwambia kwa design mimi siwezi. Nilivunja mimi mkataba. Hicho sijui watu kama wanajuaga, mimi ndo nilivunja
Kumbe wewe ndio mwenyewe umevunja mkataba na Yanga. Maanake ukivunja mkataba upate hata sumni. Mimi kuna kitu hapa Loti nataka ufunguke.
nini?
Yanga kama walikuwa gafa ji. Watu wakauliza sana shida ilikuwa nini? Funguka.
Hili nishaisema, sio kana kwamba siwezi nikaongea, nishalisema. Nadhani kwa mwandishi mmoja. Wakati amekuja yule mwalimu mgeni yule Mbelgiji, si nani, si like Emel, si nani.
Sasa.
Alivyokuja sasa sisi kuna baadhi ya wachezaji, kwa mimi Aliali, Makapu na Gustavo kama wanne watano hivi. Tukaambiwa tunatolewa kwa mkopo. Lakini kabla ya kutuambia kwenda kwa mkopo wakasema chagueni timu. Mimi nilikuwa nimechagua KMC na Polisi. Ila wao wakaja wakasema mnatakiwa muende Singida. Nikamwambia sasa kwa nini mnatuambia twende Singida na wakati mmetuambia tufanyaje? Tuchague timu. Umeona? Sisi tukamwambia bwana sisi kule hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kwenda. Ne. Yule mwalimu akawa ametuita mimi na Makapu kwenda kuongea naye. Lakini wakawa wanaenda mazoezini, akasema kesho mje. Mimi kesho yake sikwenda. Kwa mimi hata kwa mkopo kule Singida mimi sikwenda kucheza. Basi tukawa tunaenda mazoezini Yanga, tukifika mazoezini Yanga pale, yani ni kama tunafanya tu warm up kwenye program zile za mwalimu kwa ajili ya mechi, sisi tunatengwa, tunakaa pembeni kabisa.
Mnatengwa. Lakini mpunga kwa mwezi unavutwa kama kawaida.
Tunapata. Sasa yani lazima ufurahie mshahara wako, mazoezi unafanya, unapambana, ucheze mechi, hiyo kidogo inakuwa ni nzuri. Basi baada ya pale nikaona hata kwenye program za mwalimu sipo. Basi mimi ikabidi sasa mimi niwe nakaa nyumbani. Ila nitulie nyumbani.
Wewe mwenyewe ukaanza kuona bora utulie nyumbani.
Siku moja wakati kipindi baada ya corona sasa kuisha, yule mwalimu alikuwa Ubelgiji. Mkwasa akaja akaulizwa, bwana wakina Loti vipi? Akasema bwana wakina Loti mimi nimefuatilia ofisini. Wanasema kwenye system ya timu hawapo, lakini nikiangalia wapo. Kwa hiyo Loti mazoezini akija au asipokuja mimi simuulizi. Lakini nikiangalia kwenye system yupo, mimi namuuliza vipi? Umeona?
Auliza mwalimu mkuu.
Basi ongeeni na nani? Na mwalimu. Baada ya pale mimi kama siku ngapi hivi nikarudi zangu nyumbani. Akanipigia, siwezi kumtaja. Kuna kiongozi mmoja akanipigia simu. Nakumbuka Yanga baada ya kudraw kama mechi 5 hivi. Nipo nyumbani kanipigia kiongozi mmoja. Kaniambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia safi. Itabidi bwana uje ucheze. Nikamwambia nicheze. Nikamwambia kiukweli mimi siko sawa. Akaniambia wewe uje tu, lakini ukija lazima uonane na mwalimu. Akaniambia mdogo wangu ujue hizi timu lazima uwe na mtu anakushika mkono. Aliniambia mimi yule kiongozi, lazima uwe na mtu anakushika nini mkono.
Shika mkono.
Umeona? Nikamwambia basi nikamaliza kuongea naye, nikampigia blaza. Nikamwambia blaza, kuna kiongozi mmoja kanipigia, ananiambia 1 2 3. Nikamwambia sasa mimi sina mtu ananishika mkono. Mimi naonyesha uwezo wangu mimi.
Uwezo wangu.
Kama nikishindwa nimeshindwa. Nimeonyesha, mtu kaniona bwana njoo hapa. Nikamwambia sasa hichi kitu mimi sikiwezi. Na hapo nilikuwa nimeongeza mkataba yangu kama miaka 3. Nimeongeza mkataba. Nikasema blaza, kwa aina hii ya mpira kiukweli mimi siwezi. Mimi sina mtu yule ambaye anaweza kwenda kupush. Labda naona siko fit, afu mtu anapush labda nicheze. Mimi hicho kitu siwezi. Mimi napenda naonyesha mazoezini, mwalimu ananipanga kama naenda kucheza vizuri au tofauti, basi iwe hivyo. Nikamwambia kwa staili mimi mpira siwezi. Umeona? Na nikiendaga nikamwambia, alikuwa Thabit Kandolo nadhani. Nikamwambia bwana, kuna kiongozi kanipigia 1 2 3. Kwa design hii mimi nakuwa siwezi mpira huu, umeona? Kwa sababu mimi sina mtu yule ambaye ana power ya kunisaidia ili niweze kucheza au sijui nipate labda hela nzuri. Nikamwambia kwa design mimi siwezi. Nilivunja mimi mkataba. Hicho sijui watu kama wanajuaga, mimi ndo nilivunja.
Kumbe wewe ndio mwenyewe umevunja mkataba na Yanga. Maanake ukivunja mkataba upate hata sumni.
Nashukuru na yeye kuna kiasi ambacho alinipaga nani, alikuwa yule mwanasheria Simon nadhani.
Samoni mnani yule?
Akaniandikia kiasi cha pesa, akamwambia mdogo wangu wachukua uende. Hizi timu bwana zina mambo mengi sana. Ba, kwa nilikuwa nimeondoka kwa design hiyo. Sasa sijui kwa watu kama wanajuaga mimi ndo nilivunja mkataba.
Watu wanajua ba Loti aliachwa, wengi wanajua Loti aliachwa na kama Yanga wakamsahau kabisa. Sawa, umezungumza sababu ya wewe kuondoka Yanga. Sasa hivi ukaonesha uwezo mkubwa, wakikuhitaji, uko tayari kuweza kufanya kazi na wananchi?
Tutaenda kufanya kazi.
Kikubwa tunaangalia mpunga tu mzee.
Tutarudi kufanya kazi.
Soka si ndo ajira yetu.
Kabisa. Tutarudi kufanya kazi, ndio.
Ni aina gani ya mshambuliaji ambaye unamkubali katika ligi kuu soka Tanzania bara hivi sasa kwa timu 16 katika ligi?
Ambaye namkubali labda anayefanya vizuri.
Wewe sasa, ni wewe uwanja wako.
Kwa mimi nitasema anayefanya vizuri wa Fountain Gate mwalimu.
Ndio wewe sasa. Salim Mwalimu.
Mimi nitaangalia anayefanya vizuri ndio.
Alafu sio mboi. Bwana, uko na Juma Shabani, mchezaji wa aina gani mkiwa naye mazoezini?
Kwanza ni kiongozi kwenye timu, na ukiangalia yeye nikacheza muda mrefu, nadhani hivyo kacheza muda mrefu. Ni kiongozi, yuko poa sana. Hilo tu. Yuko poa tu kama wachezaji wengine. Kaka zetu akina Erasto, wakina Kagere, hivyo hivyo tu.
Sasa hivi upo katikati ya wakongwe. Nini hasa unajifunza kutoka kwao? Wamepita sehemu nyingi, mishale mingi wameipita.
Na ndio maana nimesema viongozi, yani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo tunavipata. Ukikosea lazima atakwambia. Kuna vitu vingi tunavipata.
Hivi watu wanaosemaga kwamba Namungo tawi la Simba, nyie kama wachezaji hivi mnazisikiaga hizo?
Nani anasema?
Watu wasi ndo mchezaji wa Namungo.
Yeye anathibitisha vipi kama tawi la Simba au la Yanga?
Akienda Ruangwa zamani umecheza Yanga, wanasema pindi umecheza Yanga nafikiri Toto alikuwepo.
Ndio.
Toto tawi la Yanga, na kweli mkienda Mwanza shangaa unachukua matokeo. Hizi zinazo ninyi wachezaji waga mnazisikiaga?
Tunazisikia, lakini sio kweli. Hakuna matawi ya Yanga wala ya Simba.
Leo tumecheza Yanga kwa uwezo mkubwa sana. Lakini sasa hivi kuna Namungo, mkicheza na Yanga mnaonekana mnakamia sana mechi. Na wanasema bwana hizi timu ndogo zinakamia, wakubwa wanataka waonekane. Hizi zina ukweli kiasi gani kwamba nyinyi mnakamia mechi?
Hapo sio Tanzania tu, hadi Ulaya hivyo hivyo. Hatukamii, nadhani ni timu kubwa tu. Uwezo wao ni mkubwa, lazima ukubali. Uwezo wao ni mkubwa, kwa lazima kidogo utumie yani kitu cha ziada. Kama kujitoa, lazima ujitoe zaidi ya wao ili uweze kupata matokeo.
Sasa
Ndio.
ulisema Feitoto, lakini katika mechi tangia mmecheza mpaka hivi sasa, kiungo gani ulikutana naye ukaona kabisa huyu leo kiliwaka katika michezo ambayo umecheza?
Ambapo tumecheza. Kwa sababu mechi za mwanzoni hapa sijacheza cheza. Nadhani niliingia mechi na Prison tu pale.
Sasa.
Tukakutana na kina Mwashilindi. Hapa.
Noma ndugu yangu, mimi nakushukuru sana.